Ya Hussein.
Sherehe ya Ghadir Khum ni sherehe ya milele, ni sherehe ya muda mrefu, ni sherehe tangia mitume waliopita na itaendelea kuwa hivi, kwa sababu ni siku moja kubwa. Ghadir Khum sio siku ya mtu kuikosa, kama ilivyokuja katika maneno mengi ya Ahlul Bait alayhi salam. Anasema Imam Ridha alayhi salam annahu qala ya ibni Abi Nasr, anamweleza sahaba wake Ibn Abi Nasr, anamwambia aina ma kunta fahdhur yawm al-Ghadir inda Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam. Popote utakapokuwa, hudhuria katika tukio la Ghadiri kwa Ali bin Abi Talib, Imam al-Mashariq wal Magharib alayhi afdalu salatu wassalam. Fa inna Allah tabaraka wa ta'ala, hakika siku hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaghfir likulli mu'minin wa mu'mina wa muslimin wa muslima dhunuba 60 sana. Siku hiyo ya Ghadir Khum ukahudhuria mbele ya Ali bin Abi Talib siku yake, Mwenyezi Mungu mtukufu anawasamehe waumini wanaume na waumini wanawake, na anawasamehe Waislamu wanaume na wanawake madhambi ya miaka 60. Hii ni kubwa mno. Mahudhurio yako siku hiyo tarehe 18 Dhulhijja, Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi ya miaka 60. Sasa ukijaliwa ukihudhuria hafalati katika umri wako wote, ina maana hautakuwa na dhambi wewe katika mahudhurio yako hayo. Hivi ndivyo anavyotueleza Imam Ridha alayhi afdalu salatu wassalam. Kwa hiyo anasamehewa madhambi yako kiasi hicho, na anaendelea kwa kusema wa yu'taqu minan nari dha'fa ma u'tiqa fi shahr Ramadan wa lailatal qadr wa lailatal fitr. Anaendelea kusema wanawekwa mbali na moto wa Jahannam makundi zaidi ya waliowekwa mbali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na walipowekwa mbali na moto wa Jahannam katika masiku ya Lailatul Qadr. Sisi tunajua Lailatul Qadr, Waislamu waumini wanapokesha wanasamehewa, wanawekwa mbali makundi kwa makundi, wanawekwa mbali na moto wa Jahannam. Sasa Imam Ridha anasema siku ya Ghadir Khum inakuwa ni maradufu ya yale yaliyotokea katika mwezi wa Ramadhani na katika usiku wa Lailatul Qadr.
Ya Hussein.